We now want to cross over to Mombasa County, where we'll be joined by Michael Mwandiga. Michael Mwandiga, good afternoon. What can you tell us at the moment? What is happening in Mombasa County?
Well, a very good afternoon to you, Nisi. We are coming to you live from Mombasa County. I'm actually in the streets of Mombasa and just to listen to the reactions of Mombasa residents. We understand that by yesterday evening, there are several leaders who were decamped from Azimio and other independent candidates and independent leaders rather, who had taken several positions, joining Kenya Kwanza, a move which was welcomed by President-elect William Ruto, welcoming other leaders in a move to form the next government. And I'm hereby joined by residents just to give their feel and their reactions regarding this move. Ndugu, karibu, utaniambia unaitwa nani na hatua hii ya kwamba viongozi wameweza kujiunga na Rais mteule William Samoei Ruto akialika viongozi kuweza kujiunga naye katika kuunda serikali. Hisia zako ni zipi kuhusiana na hii?
Asante sana. Jina yangu ni Douglas, ni mkazi wa Mombasa. Kwangu mimi na wajiunga, unajua sometimes serikali imepangwa na mtu anatakikana mahali hata mahali anaingia hapate watu wake wala na wakilisha wana benefit na serikali. Na sana tunasema serikali saa hii wa Kenya ni tukubali matokeo na tupange kazi, tuendelee na kazi, kwa sababu chenye kimebaki ni wananchi wafanyiwe kazi na tukue na ile njia nzuri baada ya uchaguzi. Wacha tujue uchaguzi imeisha, tuendelee na maisha, tupange maisha, tuone vile maisha yanatupeleka, kwa sababu ukiangalia kama saa hii wazazi wengi wako na shida kwa sababu ya convenience ya vote ya election. Tuko na shida saa hiyo, naambiwa watoto naenda skuli, wengine wasiende kwa sababu ya election. Na hao waheshimiwa ama hao wabunge na hao marais pia nao lazima waangalie watoto. Kwa hivyo kwangu mimi nasema naomba wakaaji wa Mombasa kwa jumla na Kenya nzima, tunataka amani na amani ikue, watu wafungue makazi na tuendelee na kazi.
Naam.
Kama kuna mtu ako na shida, wamalizane hapo na kome, tumalize, wamalizane tumalize.
Naam, shukran sana. Kuna kaka pia hapa na uendeleze tu kwa majina, unaitwa nani na hatua hii unaichukulia vipi wewe kama mkazi wa Mombasa na pia vile vile ambao unaelewa siasa za Kenya?
Asante sana. Kwa majina ni Daniel Wambua. Ni wazi kwamba Wakenya tulijitokeza tarehe 10 na tarehe 9 tukapiga kura, tukangoja matokeo kwa karibia wiki nzima na tukatangaziwa mshindi na Tume ya Huru ya Mipaka ambayo ni IEBC, na tuko na rais ambayo ni president elect ambayo ni naibu wa rais, alikuwa naibu wa rais, sasa ni rais president elect Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na Wakenya nadhani wamekubaliana na matokeo kwa vile ilikuwa kuna transparency, tumeona IEBC imefanya kazi nzuri, tuliwekewa votes katika portal za IEBC tukajihesabia wenyewe na tukashukuru kwa kule tumekuwa na amani. Kile naweza sema kulingana na vile tumeona siku mbili zimepita ama jana na juzi, nimeona naibu wa rais amepokea baadhi ya wabunge kutoka vyama tofauti ambazo zilikuwa zingine zilikuwa katika pande wa Azimio, na ni dhahiri shahiri kwamba tayari tuko na uongozi ambao ni government in waiting ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto.
Naam, shukran sana. And maybe just before we finish, I'll be getting other reactions from other residents also. Naam, karibu ndugu.
Katika laini moja sote.
Naam. Karibu ndugu, labda nieleze tu labda hisia zako ni gani? Tunaona kwamba sasa hii rais mteule ameweza kuwaita viongozi wengine kutoka katika mrengo mwingine kujiunga kuweza kuendeleza siasa ya Kenya na pia uongozi ili kuwapatia wananchi zile services ama huduma ambazo wanahitaji kikatiba. Hisia zako ni gani kuhusiana na hatua hii?
Kwa majina naitwa Francis. Mimi ni mkaji wa Mombasa hapa. Kwa maoni yangu tunaona ya kwamba sote tuliona uchaguzi ilifanywa na tukaona matangazo ilitangazwa na vita ilitokea, mvurugo ilitokea pale mahali pale KICC.
Lakini ningependa tujikite tu kwanza kwamba hatua hii ya kwamba viongozi kujiunga na naibu rais William Ruto kuweza kuunda serikali, mwelekeo ama mtazamo wako ni gani kuhusiana na hatua hii? Maanake ukitizama ni kwamba hawa ni viongozi ambao ni independent candidates wengine.
Mtazamo wangu ni sawa kwa sababu deputy president ambapo saa hii anaitwa president elect, mchezo zake tunajua, lazima wale awaite kwa sababu anataka backup.
Ambapo ni sawa kufanya hivyo.
Tuzingatie kwamba hisia tu kwamba labda ama nitakuwa narudi kwako baada ya kuweza kuangazia mengine zaidi. And just to let you know that before or just before these defections, there are several defections which had happened earlier on, and we had that leader of we had a Lamu women rep, that was Muthoni Marube, and Machakos Town MP elect, that is Mr. Caleb Mule. There are some of the leaders who had joined earlier on before the yesterday, those independent candidates who joined Kenya Kwanza. And just before I hand it over to you, we need to know that the Azimio coalition had 160 members in both houses against Kenya Kwanza, which had 159 members in both houses. And this is a move just to make sure Kenyans have a way forward, forming of the government. And this is all we have from Mombasa County. And back to you, Nisi.